Sasa kwa hii leseni tutasongesha 10 kwa kikundi kingine. Hapa kuna wacha tuchore vile ambavyo tulikuwa tunachora. Toa. Haya, tuseme tunahitaji kutoa. Tunataka kutoa hii kwa hii, lakini tukianza na nambari ya kwanza, tukianza hapa, hii nambari ni kubwa kuliko hii. Nini inafaa kufanyika? Hapa unafaa kuomba moja kutoka hapa. Utaomba 10 moja kutoka hapa, uipeleke hapa. Ndo utoe. 13 toa 4 ni 9. 9 ongeza 4 ni 13. Kwa hivyo hapa itakuwa ni 9. Na hizi zingine ni rahisi kufanya. 5 toa 1 ni 4. 9 toa 7 ni 2. Hivi hivyo hapa 2 haiwezi toa 8 pekee. Unatoa hiyo, unaandika 3. Unaweka 1. 12 toa 8 ni 4. 3 toa 0 3. 2 toa 1 1. Hata hapa 4 haiwezi toa 6. Kwa hivyo utaomba hiyo, uandike, uache 2, peleke hiyo 1 hapo. 14 toa 6 ni 8. 2 toa 2 0. 4 toa 2 ni 2. Haya, hapa utaomba 1, utaandika 6, peleka hiyo 1 hapo. 15 toa 9 6. 6 toa 4 2. Hii toa hii 3. Na hizo ndo majibu. Tunaambiwa Radhi alikuwa anatoka Juba, mji wa Juba, akienda Lodwar. Umbali kati ya Juba na Lodwar ni ameshaenda kilomita, amebaki na kilomita ngapi? Haya, hapa utaandika hivi, toa hivi, ndio tupate kilomita ambazo zimebaki. Haya, hapa tutaomba 1, ibaki ni 8, kwa sababu 9 toa 1 ni 8. 8 toa 8 itakuwa ni 0. Hiyo 1 umepeleka wapi? Umepeleka hapa. 11 toa 6 5. 5 toa 2 3. Basi amebaki na kilomita ngapi? Amebaki na kilomita 305. Tulia, tunaambiwa Tulia, Tulia ni jina la mtu. Tulia alilipwa shilingi, akatumia shilingi kununua bidhaa kadhaa.
Amebaki na pesa ngapi? Aya, alitumia shilingi 750. Alikuwa na hii. Akatoa. Kwa hivyo pia sisi tunatoa 339. Alitoa hii. Kwa hivyo hapa unaomba moja unaipeleka hapa. 10 toa 9 ni 1. 4 toa 3 1. 7 toa 3 ni 4. Jibu, alibaki na shilingi. Aya. Mkulima, tunaambia mkulima. Kuna mkulima. Mkulima alikuwa na ng'ombe. Alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na ng'ombe hizo. Akauza ng'ombe. Alibaki na ng'ombe wangapi? Ng'ombe ngapi au ng'ombe wangapi? Ni ng'ombe wangapi? Ndasema ngapi? Toa. Haya, hapa tutaomba moja, tutabaki na 7. Tutapeleka hiyo moja hapa. 16 toa 9 ni 7. 7 toa 7, 0. 8 toa 2, 6. Kwa hivyo alibaki na ng'ombe 607. Leseni imeisha hapa, asanteni.